Kila mwaka ifikapo Juni 16, Tanzania inaungana na nchi nyingine za Afrika kuadhimisha Siku ya Mtoto Afrika. Chimbuko la maadhimisho hayo ni azimio lililopitishwa na iliyokuwa Umoja wa Afrika mwaka 1990 kwa lengo la kuwakumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini waliouawa Juni 16, 1976 kutokana na ubaguzi wa rangi. Shirika la msaada Norway kwa kushirikiana na kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Kibiti wameazimisha Siku ya Mtoto Afrika kata ya Bungu kwa lengo la kuikumbusha jamii juu ya malezi, huduma na ulinzi wa watoto. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Agata Lema, afisa miradi wa shirika hilo, ameiomba jamii kushirikiana kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili ili kujenga jamii iliyo bora zaidi.
Hususan ongezeko la vitendo vya ukatili ambavyo watoto wamekuwa wakifanyiwa. Sote tunafahamu kwamba watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Wazazi tumekuwa na mambo mengi. Wakina mama sasa hivi hatui karibu na watoto, tunaenda kutafuta maokoto, tunawaacha watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Ndio lengo la kukumbusha siku hii ya tarehe 16 kwamba turudi tuangalie watoto. Tusipowalea watoto wetu sasa hivi katika maadili, ina maana hatutaweza kuwa na mawaziri wenye maadili, hatutaweza kuwa na viongozi wakubwa. Na tunamshukuru Mungu katika mataifa yote, taifa letu tumepata bahati ya kuwa na rais mwanamke jasiri kabisa ambaye alianza chini kabisa, mkiangalia historia yake. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kufanya mambo makubwa.
Pamoja na hayo, Latifa Agostino, mratibu wa shirika hilo, naye ameeleza mbali na kufanya maadhimisho hayo, wametoa taulo za kike kwa wanafunzi na jamii ya Bungu.
Sisi pia KKKT kwa ushirikiano na watu wa Norwegian Church Aid wametuwezesha kufanya maadhimisho haya katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Na jambo ambalo tumelifanya, tumetoa elimu kwa jamii kupitia michezo mbalimbali. Watoto wameigiza kuonyesha changamoto ambazo wanapitia na namna ambavyo jamii inawachukulia. Lakini pia pamoja na hayo tumetoa pedi kwa mabinti na wakina mama ambao walikuwepo hapa ili kuhamasisha kuondoa changamoto hii ya watoto wa kike kushindwa kufika shuleni kwa sababu ya kukosa pedi. Tumekuwa tukifanya hivyo pia kupitia shirika la Norwegian Church Aid kugawa hizi pedi mashuleni. Lakini pia leo kwa sababu ya maadhimisho haya ni siku ambayo inamgusa mtoto, na tumeamua pia kutoa pedi na kutoa elimu kwa jamii kwamba ni muhimu wazazi wawezeshe haya mahitaji kwa watoto wao ili wanapokuwa shuleni wasome vizuri, kwa sababu binti wa kike anapokuwa shuleni akapata hedhi ghafla na wakati hana zana za kujihifadhi, anashindwa kutulia darasani na anashindwa kufanya vizuri kwenye masomo yake. Kwa hiyo tumegawa pedi kwa mabinti walioko mahali hapa, na tunatoa rai pia kwa serikali na wadau wengine wale ambao watakuwa naweza basi wawezeshe mabinti kupata pedi ili kuwawezesha kufanya vizuri katika masomo yao.
Baadhi ya washiriki walioshiriki maadhimisho hayo nao wametoa maoni yao juu ya kumbukumbu ya mtoto Afrika.
Vizuri kabisa. Naomba nijitambulishe kwa majina, anaitwa John Mary Richard, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Tutaishia tu kusema watoto wa siku hizi. Je, sisi wazazi wa zamani tumefanya nini? Watoto wa siku hizi, sisi zamani hatukuwa hivi. Tumefanya nini ili watoto wa sasa hivi waige maadili mema tuliyokuwa nayo sisi wazazi, tuliolelewa nayo sisi wazazi, tumewalisisha hayo mema tunayotaka wayaishi wao? Kwa kila mzazi ajifikirie ni namna gani amerithisha yale mema tuliolelewa sisi, yale mema tuliyoyaishi sisi kwa watoto wetu, ili zile tamaduni zetu chanya, mila zetu chanya ziweze kulisiwa vyema kizazi mpaka kizazi. Kwa hiyo kwa maadhimisho haya tunayoyaadhimisha, kila mzazi atimize wajibu wake kama mtoto. Kuna wimbo ulikuwa unapigwa hapa, mtoto wa mwenzio muone kama umeona mtoto wa jirani amepotoka, amefanya kitu fulani, mkanye.
Ushirikiano walimu. Walimu ndio kiwanda, walimu ndio wazalishaji wa madaktari, walimu ndio wazalishaji wa mapolisi, walimu ndio wazalishaji wa kila sekta. Hata rais mwenyewe ametokana na nani jamani?
Kwa hiyo basi naomba tuwape ushirikiano. Tumeona vikundi mbalimbali hapa vya sanaa vimeigiza. Hawa ni wasanii watarajiwa, lakini wamekuwa chini ya nani? Ya mwalimu. Kumbe basi walimu tuwape ushirikiano, tuwaheshimu, tuwathamini. Kama kuna changamoto tuzungumze nao. Naamini kwa kufanya hivyo tutazalisha taifa bora.
Jamani, tunajisahau sana, tunajikita katika mambo ya kiuchumi zaidi kuliko kulea watoto wetu. Sawa jamani, uongo au kweli? Ni kweli. Alipo mtoto nyuma yake tunajua kuna mzazi. Mzazi ndio na wajibu wa kumlinda yule mtoto, mzazi au mlezi. Kina mama tunajisahau sana. Unakuta huko nyumbani masaa mawili matatu mtoto hayupo, lakini mzazi ushtuki wala kujua mtoto wako yuko wapi. Umekaa kwa amani mpaka saa 1 usiku, saa 2 mtoto hajarudi, mzazi upo tu pale, haushtuki wala ufuatilii yuko wapi, anacheza na kina nani. Uongo kweli? Sasa jamani, kupitia maadhimisho haya tunakumbushana. Najua tumejisahau sana katika malezi ya watoto. Sasa tunakumbushana, ikitokea umekaa nyumbani masaa mawili masaa matatu mtoto hayupo, ni wajibu wako kutoka kwenda kumtafuta mtoto wako yuko wapi, anacheza na kina nani. Siku hizi ukatili wa watoto ni mwingi sana. Sisi tuko pale ofisi ya kata tunapokea kesi nyingi mno, ni nyingi mno kupita maelezo, na wanaowanyanyasa watoto wetu ni watu wa karibu yetu.
Hili jambo ni letu sote, kamati ya amani, paraligo, kamati za wamama, vijana. Linapotokea jambo kama tushiriki wote kwa pamoja, tuhakikishe kwamba vijana wetu tunawafikishia elimu. Lakini elimu, makongamano kama haya yanayotolewa hayasaidii peke yake kuona kwamba tunaondoa tu tatizo. Twende nyumbani tukakae na watoto wetu tuangalie, tusingojee tu kuelekeza hapa. Twende tukatoe elimu katika familia zetu, majumbani mwetu, watoto wetu, tusiwe waoga katika kuwaambia.
Kwa jina naitwa Salma Sefu Njenge, ni mkazi wa Bungu. Yaani nawaasa wazazi wenzangu, kwa hii hali tuliokuwa nayo imekuwa sio hali kuanzia duniani mpaka kesho kwa Mungu wetu, hatuna cha kujibu. Tujitahidi kulea watoto wetu kwa pamoja, kama sisi wazazi tusaidiane kulea kwa pamoja. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Sisi hii tumejifunza mengi, kwani huwa wana ushirikiano na sisi watu wa wilaya ya Kibiti mara kwa mara, wala sio safari ya kwanza hii tuseme, yani ni safari, kila safari, kila awamu wanavyokuja huwa mimi pia huwa nashiriki. Kwa hiyo yani tumependa na tunaomba yani wazidi kutukumbuka wana Kibiti, wakazi wa Kibiti, hasa wananchi wa kata ya Bungu. Tumependa mafunzo yao na elimu yao waliotoa, tumefarijika, watoto wetu wamejifunza kitu, tumejifunza kitu, maagizo mbalimbali tumeyaona kupitia kwa watoto wetu, pamoja na waigizaji wetu wa michezo pia wametoa elimu pale, ina maana tumejifunza mengi kwa kweli. Tena tunashukuru.
Maadhimisho kwa kweli tunashukuru watu ambao wameandaa kutuletea maadhimisho. Maadhimisho haya yanatufundisha kwa upana kabisa, kwa sababu wamama wengi walikuwa uelewa wa ukatili walikuwa hawaufahamu, lakini maadhimisho haya yanatufanya tutambue namna ya kuwalinda watoto wetu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunaamini kupitia vipeperushi, vyombo vya habari na maadhimisho kama haya tutalinda jamii zetu kwa ufanisi.
Ikumbukwe kila ifikapo Juni 16 huwa siku ya maadhimisho ya mtoto Afrika, na mwaka huu kauli mbiu elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Hadija Waziri, Haswa TV.